Nchini. Halikadhalika, serikali imeongeza bajeti ya dawa pamoja na kuhakikisha fedha za ununuzi wa dawa zinatolewa kikamilifu kila mwezi. Na katika azma hiyo, serikali imenunua jumla ya magari ya wagonjwa ambulances 589, vitanda vya wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum ICU beds 375 na vifaa vya uangalizi kwa watoto wachanga neonatal intensive care units 123. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, rasilimali watu ni muhimu katika kuimarisha ubora wa huduma za afya zinazotolewa katika ngazi mbalimbali katika taifa letu. Pamoja na umuhimu huo, kuna upungufu mkubwa wa rasilimali watu katika sekta ya afya, kwani uhitaji ulipo hivi sasa ni mkubwa. Tunahitaji wa takribani asilimia 64, ambapo uhitaji huo mkubwa upo katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ngazi ya msingi. Ili kuhakikisha ubora na upatikanaji wa huduma za afya na hususan huduma za afya ya msingi kwa wananchi wote, ni muhimu kuimarisha mifumo ya huduma ya afya ya jamii, ikiwemo kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers. Nyingine utaipunguzia serikali gharama kubwa za ununuzi wa dawa, ambapo kwa mwaka 2023/24 imefikia takriban shilingi bilioni 200. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, Mheshimiwa Waziri wa Afya amesema vizuri, lakini pia msanii wetu Mrisho Mpoto naye ameeleza jinsi ambavyo Tanzania ina historia ndefu katika utekelezaji wa huduma ya afya ngazi ya jamii. Historia hii inaanza miaka 1970 ambapo utekelezaji wa huduma hizi ulifanyika kupitia kwa wahudumu wa afya vijijini, Village Health Workers, ambao walitekeleza afua za afya katika maeneo ya afya na usafi wa mazingira, kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza hasa kifua kikuu TB, afya ya mama na mtoto na masuala mengine yanayohusu elimu ya afya na uhamasishaji jamii ili kujenga uelewa, kuchochea mabadiliko ya tabia na kuzingatia kanuni za afya na lishe bora. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, pamoja na umuhimu wa wahudumu hawa katika utoaji wa huduma za afya nchini, bado kumekuwepo na changamoto za uratibu, usimamizi na mafunzo, hususan kwa wahudumu wanaotekeleza afua za afya, lishe na ustawi wa jamii. Changamoto hizi zimekuwa zikiathiri mifumo ya utoaji wa huduma za afya katika jamii zetu. Utekelezaji wa mfumo wa watoa huduma za afya ngazi ya jamii unaoendelea hivi sasa unaambatana na changamoto ambazo zinaweza kuchangia kuathiri jitihada za serikali kufikia azma ya afya kwa wote itakapofika mwaka 2030. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, katika kukabiliana na changamoto zilizopo hivi sasa, serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, pamoja na wadau mbalimbali imeandaa mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa Kizaramo naambiwa inaitwa Integrated and Coordinated Community Health Workers Program, ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya ya msingi katika nchi yetu. Afya ngazi ya jamii wapatao 137,000 294. Kwa tumepanga kwa mtaa katika maeneo ya mijini na watatakiwa kuwa ni wakazi wa sehemu husika. Kila kitongoji na mtaa utakuwa na wahudumu wawili kama Mheshimiwa Waziri wa Afya alivyoeleza, mwanaume na mwanamke. Na mpango huu utatekelezwa katika vitongoji vyote 64,384 na mitaa yote 4263 ya Tanzania bara. Sasa hii ni fursa adhimu. Hivyo napenda nitoe wito kwa wananchi wote wenye sifa kuchangamkia fursa hii muhimu ya ajira na huduma kwa jamii. Aidha, katika hili Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI ziangalie idadi ya wahudumu kwa mtaa au kitongoji ili kuendana na idadi ya watu badala ya utaratibu uliowekwa wa wahudumu wawili kwa kila kitongoji na mtaa. Sasa kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, msongamano wa watu katika taifa letu unatofautiana kutoka watu 12 kwa kilomita za mraba kwa kilomita ya mraba katika mikoa yenye wakazi wachache kama vile Katavi mpaka watu 3133 kwa kilomita moja ya mraba kwa mikoa yenye wakazi wengi kama Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu kuyazingatia. Kwa hiyo kwa kweli tumpatie mama maua yake. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka msukumo mkubwa na kuridhia programu hii ianze mara moja. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, katika mpango huu ambao tutauzindua hivi punde, wahudumu wa afya ngazi ya jamii watatoa aina nne za kutosha ili kulinda na kuboresha afya katika jamii zetu.
Niambie kakangu. Ndo umenipa lenzi hapa nikuletee? Naam.
Jambo la nne, napenda kuwasihi wahudumu wa afya watakaopewa dhamana ya kutekeleza jukumu hili kuzingatia weledi na kujituma. Lakini tano, ninaiomba jumuiya ya kimataifa, wadau wa maendeleo na wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na vipaumbele vya mpango huu vilivyoainishwa wakati wote wa utekelezaji. Na mwisho, jambo la sita, ninapenda pia kutoa rai kwamba masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira yasiachwe nyuma katika kutekeleza mpango huu kama njia mojawapo ya kujenga afya na kudhibiti magonjwa ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira kama vile kipindupindu na malaria. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwisho kabisa napenda kuwashukuru tena kila mmoja wenu kwa ushiriki katika tukio hili, na ninatumaini kwamba baada ya uzinduzi wa mpango huu nchi yetu itakuwa imeanza safari mpya kuelekea katika kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma za afya kuanzia katika ngazi ya kaya. Lakini vile vile
Makamu wa Rais, 1, 2, 3, wanakata utepe. Makofi mengi kabisa kabisa. Ataonyesha mpango huo kwenu, ataonyesha kwanza mpango huo kwenu.
Tena makofi mengi yapigwe. Shukrani sana. Baada ya hapo sasa naomba Mheshimiwa mgeni rasmi uweze sasa kutoa maelekezo. Makofi mengi tena hapo. Wa pili, kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kiongozi mchechemuzi huyo, mpigeni makofi. Representative of the DPG Health ajachukue tafadhali.